Mkuu wa kampuni ya mamluki ya Urusi ya Wagner amesema kuwa wapiganaji wake wameikamata sehemu yote ya mashariki ya Bakhmut, mji wa mashariki mwa Ukraine ambako mapigano yamerindima kwa wiki kadhaa. Yevgeny Prigozhin amesema katika ujumbe wa sauti uliotolewa na kitengo chake cha habari kuwa vikosi vyake vimekamata eneo lote la mashariki la mto wa Bakhmut linalogawa mji huo. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kukamatwa Bakhmut kutadhoofisha zaidi ngome za Ukraine na kuiwezesha Urusi kufanya mashambulizi zaidi katika eneo la Donbas kunakopatikana majimbo ya Donetsk na Luhansk ambayo Urusi inasema inapigana kuyakomboa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine itaendelea kupigania mji huo wakati kukiwa na tetesi kuwa askari wa Ukraine wanaweza kujiondoa. Stockholm. Serikali ya Ukraine imesema haikuhusika katika hujuma ya mwaka jana ya mabomba ya gesi ya Nord Stream katika bahari ya Baltic. Waziri wa ulinzi amewaambia waandishi habari mjini Stockholm kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya kuwa tukio hilo halikufanywa na Ukraine. Alikuwa akijibu ripoti iliyochapishwa jana na gazeti la New York Times kuwa maafisa wa Marekani waliona taarifa mpya za kijasusi zikionyesha kuwa kundi moja linaloiunga Marekani hawana ushahidi wowote unaomhusisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ulipuaji wa bomba hilo la gesi na haikukitambua chanzo cha ujasusi au kundi lililohusika. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.